Una memory gani kwake? Una kitu gani ambacho unaweza ukashare, na ulivyopata zile taarifa ilikuwa ni wakati gani kwako?
Mandojo na Domokaya, mimi ni shabiki yao kwa miaka mingi sana tangu nikiwa niko primary school. Kwa hiyo nakumbuka kitu kimoja tu ambacho ni kumbukumbu siwezi sahau. Nakumbuka ilikuwa kwenye kituo fulani cha redio hapa mjini, Ijumaa fulani vya asubuhi. Ilikuwa ni siku ya kwenda shule. Sasa kilichotokea baada ya kufahamu kwamba kuna interview ya hawa jamaa, kwa kweli sikuenda shule.
Okay.
Nilitega shule siku hiyo ili kuwasikiliza Dojo na Kaya.
Okay.
Nilikuwa nawapenda sana ule mchanganyiko wao, ile hip hop banjo, ile test ile hatukuwahi kutest hapa kabisa Tanzania.
Imagine that. Banjo ile.
Umahiri wa Mandojo kwenye kuimba pamoja na kupiga gitaa ilikuwa ni exceptional.
Guitar.
Ni kitu cha namna yake sana. Kwa hiyo kilinifanya siku hiyo nikatega shule.
Yeah.
Nikatega shule kabisa. Na hiyo show ya Bongo Flava Hanas siku hiyo nilikuwa naumwa. Nilitoka kuumwa, nilitoka kulazwa kama wiki hivi. Kwa hiyo siku hiyo nisema no, nilitoka hospitalini kama jana. Nikasema I won't miss this show. Kuna watu walikuwa wamekaa standby kabisa just in case nikijisikia vibaya. Kisa no, siwezi miss hii, nitaenda. Kwa hiyo taarifa za kifo cha Mandojo kwa kweli zilinihuzunisha sana. Kifo sio kitu kizuri. Na huwa kinasikitisha kwa kweli, sio kumbukumbu nzuri, na tumepoteza moja kati ya wasanii wenye vipaji vikubwa sana, lakini mtu ambaye yuko poa tu, hana maneno.
Yeah.
Watu ambao wanamfahamu Dojo miaka mingi wanajua hana shida na mtu yoyote. Kwa hiyo basi kwa fursa hii tumwombee heri, Mungu ampokee, aendelee kupumzika kwa amani.
The Switch.